Unajua sister, kitu uaminifu ni kitu kingine kizuri sana. Unajua uaminifu? Uaminifu ni jambo nzuri sana. Si unaona mimi? Mimi ni dereva na vile vile nafanyia bosi kazi yake ya nyumba. Bosi wangu mimi alikuanga na Muindonesia. Ushanielewa vizuri. Muindonesia alivyokwenda wakati wa corona, bosi wangu alikuwa akiniona mimi ni mtu napenda usafi. Na usafi naelewa, nimefunzwa mimi au vipi? Basi alinijaribu tu siku ya kwanza. Ushanifahamu? Akanionyesha yale makemikali ya kupanguza majiko, kupanguza mafriji, kupanguza meza, viti, nini nini. Ushanifahamu? Kupiga deki nini. Hiyo hiyo siku ya kwanza tu nilivyomfanyia mamangu mzazi. Aliniambia Muhammad, mashallah, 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 mashallah. Enda maalum mara. Alikuwa akileta Wafilipino wale wa kufanya vibarua go and go, yani waje wafanye vibarua na kuenda. Wanaletwa na gari hapo, wanafanya vibarua wanaenda. Aliniambia Muhammad, wallahi enta mara, unafanya kazi vizuri hata kuliko hawa wa Filipino. Unafanya kazi nzuri hata kuliko Indonesia aliyokuanga hapa. Ushanielewa vizuri? Mimi boss wangu sister, imagine wajua na watoto wa kiume, nyumba yake ni kubwa sana. Watoto wake wa kiume, mmoja daktari, mwingine amaliza kusoma na mdogo tu ndo anasoma kijana. Na yeye ni mwalimu, mke wake ni mwalimu. Wote wafanya kazi. Ushanielewa vizuri? Mimi ananiachianga nyumba yake kasoro chumba chake na mke wake ndo siingii. Basi. But mimi namuoshanga vyombo. Ushanielewa vizuri? Mimi ndo nafagia nyumba usafi. Shafagia nyumba na ufagio wa mashine ule, napiga deki fresh. Wanaelewa vizuri? Napanguza majiko, napanguza mafriji. Vitu vinawachangwa hapo, malaptop, masimu, pesa zimeangushwa, mpaka dhahabu sometime watoto wako wanaangusha. Hajawahi kupata kitu kimepungua kwa friji, hajawahi kupata kitu kimepungua ndani ya nyumba yake. Yaani aweza kutoka toka niambia Muhammad, nenda usafishe nyumba, mimi natoka. Hapo yotoka na mke wake. Na nikisafisha lazima, yani kama yuko siwezi kusafisha mke wake akiwa ndani ya nyumba peke yake. Nikisafisha kama yeye yuko, mke wake amejifungia chumbani, chumba chake, mpaka nimalize, alafu ndo mke wake atatoka. So unajua sheria ya Kiislamu, wajua haifai kuona mke wa mwanamke wa, haifai kuona, sababu kuonana wanga ni vibaya. Ni kama vile hata shemeji yangu mimi hawezi kuona mke wangu, wanga katika dini ya Kiislamu wanga haifai. Sababu kuna kuweza kutokea mambo mkaanza kutongozana nini. Kwa hivyo mimi nikifanya usafi wanga mke wa bosi wangu yuko chumbani kwake, na lazima hawe yuko yeye bosi wangu. Ushanifahamu? Ama sometime wametoka wote, mimi aniacha peke yangu. Nafanya usafi nakuta nyumba nimepanga vizuri, meza nimepanguza, viti nimepanga vizuri, kila kitu. Kama kitu kimewekwa vibaya na kiweka vizuri. Pesa imeanguka na wanakuta nimewekea hapo. Sister, hakuna kitu kama uaminifu. Unajua uaminifu? Hakuna kitu kama uaminifu. Wewe wafikiri ni Mwarabu gani ama ni Msaudi gani ama ni bosi gani atakutrust nyumba yake na mwanamume kama mimi hivi? Mimi bosi wangu wanga ananitrust. Na mimi wanga najaribu kushauri madada wetu wengi. Si unaona kama dadangu, mimi dadangu mdogo wangu alikuja hapa. Nilimshauri sana alivyokuja. Na naam, wajua nyinyi mko na right zenu, kila mtu ako na right zake. Wewe ukiambiwa kufagia boma, hukuja kufagia boma, hukuja kuosha magari. Hata akikwambia atakupa pesa usikubali. Sababu ukikubali kuosha magari, utaosha magari ya huko mzima. Ukikubali kufagia boma, hilo boma ukilianza kufagia saa 9 utamaliza saa 12. Na ukumbuke kazi za nyumba za kungojea. Haya, utamaliza saa ngapi kazi zako? Na ukimaliza utakuwa uko vipi? Kwa hivyo wewe kazi ni ya nyumba tu. Inatakikana mtu ujue rati zako. Akikwambia hasili siara, wewe mimi sijakuja kuosha magari, sisi wanawake wa Kenya tuoshe magari. Unaona kama dadangu, mimi dadangu alivyoingia, bosi wake alikuwa akimwambia mwanzo, sababu nilimwambia akikwambia osha gari, mwambie utafikiria. Sasa dadangu yoniambia. Akiniambia namwambia mwambie wasichana wa Kenya wanga hawaoshi magari. Na naam, hakumlazimisha aoshi gari.
Akamwambia vipi kufagia boma nitakulipa pesa. Dadangu akaniambia ameniambia mimi nifagie boma atakuwa akilipa. Nikamwambia usikubali, mwambie sisi siwezi kufagia boma, kazi za nyumba yenyewe zanitosha, siwezi kufagia boma mimi, mavumbi sisikizani nayo, ikiniingia kwenye mapua. Yani nikamwambia mdanganyifu, na naam, hawamlazimishi na nakaa nao vizuri kweli kweli. Mimi dadangu niambianga nakaa nao vizuri, hajawahi kuona changamoto. Why? Kulingana nilivyomshauri. Wacha dadangu, mimi wako wasichana wengi sister na washauri kutoka hata kabla wengine niliwaambia tu watafute safari kule Kenya, wamekuja hapo Arabuni. Sijawahi kuona mwanadada akilalamika. Sababu ukija hapa mimi nakuchanua. Na kuchanua usipatane na watu mitandaoni humo, matimutimu hao wakudanganye baadhi wengine katika matimu. Ama mwanamke akakudanganya mtandaoni hapa. Mimi wasichana wote wale ambao nawashauri sister, sijawahi kuona msichana akilalamika. Tena ananiambia kaka, kia Mungu uliniambia ukweli. Na naam, ukweli wenyewe nikio anapatana nao mtandaoni, wanawake wao wanamshawishi makemboyo hao wanamshawishi akimbie, lakini namwambia ni mimi uko na right zako. Ofisi itakusaidia dadangu. Ni mambo tu mengine mnaonanga mitandaoni ati ofisi zinasaidia mtu unapokuwa kwenye contract. Inategemea na ofisi gani. Mimi kuna wanadada wanne hao niliwashauri kutoka Kenya dadangu. Walipofika hapa katika hao wanne wale kupata changamoto katika nyumba. Na naam, nilivyomshawishi alipiga simu ofisi, akachukuliwa, akarudishwa ofisi. Akakaa, na alikuwa amekosana na bosi wake. Sababu gani? Bosi wake alikuwa anamsumbua mshahara, kumcheleweshea. Nikamwambia sikiliza, piga simu ofisi. Na naam, ofisi walienda wakamchukua, akakaa ofisi wiki 2. Imagine bosi wake mwenyewe ndo alimfuata, akamuomba msamaha mbele ya ofisi Msaudi. Akamuomba huyo mwanadada, akasema kweli mimi ndo makosa, nilichelewesha mshahara nini, rudi kazi. Sasa yeye amerudi wafanya kazi na ni juzi juzi tu. Amerudi ananiambia wananitreat vizuri Modi, wanafanya na mimi kazi vizuri, mshahara nipa kwa time. Unaona sasa? Yeye mwenyewe Mwarabu alimfuata paka ofisini, akamuomba msamaha na akaomba ofisi, watu wa ofisi msamaha. Ili nini? Arudi afanye kazi. Na Mwarabu mwenyewe ndiye alikubali, alisema kweli mimi ndio nilikuwa nafanya makosa, nilikuwa namchelewesha mshahara nini. Ushanifahamu? Na mtu ana watoto ama watoto watatu kule Kenya. Mwanamke tu kama wewe, si unaona? Kwa hivyo mtu ukijua right zako dadangu, hao Waarabu si watu wabaya dadangu, ni watu wazuri sana. Unanifahamu? Ukijua right zako. Na kuna mwingine hivyo hivyo pia. Alikuwa pia anasumbuliwa kuhusu mshahara hivyo hivyo. Na nikamshawishi. Alisaidiwa na ofisi. Ushanifahamu? Alisaidiwa na ofisi. Aliposaidiwa na ofisi wakaelewana, lakini akatafutiwa mtu mwingine. Ushanielewa vizuri? Akatafutiwa mtu mwingine. Kwa hivyo hawa watu ukijua right zako dadangu, alafu hakuna kitu kama uaminifu. Uaminifu dadangu ni kitu kizuri. Mimi nakwambia nyumba bosi wangu anachanga vitu hapo, ma laptop, masimu, pesa, viditu. Hajawahi kuona kitu kipungua. Hajawahi kuona kitu kipungua kwa friji. Na ndio maana ananitrust na nyumba yake. Ni utafaidi. So unaona mimi bosi wangu yani akinituma chakula lazima na mimi namuonyesha sometimes mimi nimeshiba. Si wajua au usionyeshe pia ati basi kila kikutuma unataka. Sababu ni naridhika. Alafu akusumbui hata kusumbua kwa mshahara, akusumbui kwa mshahara. Mwisho wa mwezi ukifika nakupa chako. Why? Unafanya kazi naye vizuri. Kwa hivyo kuna baadhi tu wa Kenya wangu wako na tabia mbaya dadangu. Ushanielewa vizuri? Kuna baadhi wa Kenya, mimi kuna masista du kibao dadangu, hawako hata mwenye YouTube huko, hawako hata ma medium huko, hawako hata mambo ma Team Strong huko, hawako wengi kweli kweli dadangu. Wallahi na washauri na wanaishi vizuri sana na hao Waarabu. Haki ya Mwenyezi Mungu, wanaishi vizuri na wanaenda wakirudi, na wengine wamejijenga. Wacha nikwambie sister, kuna sister du moja Mkisii huyo alikuwa akiweka rasta kama wewe hivyo hivyo rasta. Nilikuwa nikimshauri kutoka 2015. Huyo sister du ukimwangalia saa hii anaambianga kaka ulivyoniambia na naam, amejenga, ana watoto wawili, amewasomesha watoto wake.
Kupitia kwa ushauri wangu. Na ukumbuke alipatana na vishawishi hapa mtandaoni vya kukimbia kwenye contract. Hao walimshawishi, ukiangalia mpaka leo hii hawajajenga mpaka leo hii. Kuna rafiki yake mwingine ndio hivyo, wote marafiki zake. Yeye ndo amefanikiwa tu kulingana nini? Alisikiliza ushauri wangu. Amejenga dadangu kutoka 2016 na alipenda kana alivyomaliza contract ya miaka miwili akarudi akaongezwa mshahara. Why? Alisikiliza yangu nilivyomwambia. Hawa watu ukiishi nao dadangu utafaidi. Utaishi vizuri nao, alafu hakuna kitu kama uaminifu. Unajua uaminifu? Uaminifu ndo kila kitu dadangu. Uaminifu ndo kila kitu. Si unaona mimi kama bosi wangu ananiamini na nyumba yake. Anajua siwezi kufanya chochote, ananichukulia kama mwanafamilia yani. Ushanifahamu? Anaacha nyumba yake yenda zake huko kama saa yote huko, mimi nafanya usafi, nikimaliza nafunga mlango nakuta nyumba yake iko safi, anukia vizuri, asikia raha. Yuanipenda kama nini mimi bosi wangu. Yuanipenda yeye na mke wake na watoto wake, wanipenda kweli kweli. Unanifahamu? Na hanisumbui kwa mshahara sasa. Alhamdulillah. Why? Nafanya kazi nao vizuri. Na ni mtu yoyote dadangu, ukafanya kazi na watu vizuri dadangu utafaidi. Mimi nishashauri madadada kama wewe wengi sana sister. Wengi na wamefaulu. Haki ya Mungu wamefaulu dadangu. Na hawako mitandaoni hapo, huwezi kuwapata sijui nini. Wao tu ni kuangalia hizo stories zinazoendeleanga mitandaoni. Anakuambia mimi sifuatili, mimi siko huko. Unanifahamu? Why? Wanaenjoy na kazi zao. Na wanajua kilichowaleta.